Sasa maeneo ambayo tumeyaona, eneo la kwanza katika taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambayo anarudia wala sio jambo jipya, analirudia tena mwaka huu, ni kwamba bajeti ambayo tunatunga bungeni na kuipitisha bungeni sio bajeti halisi. CAG kwenye taarifa yake ya mwaka huu ameonyesha kwamba serikali ilipitishiwa na bunge kukusanya na kutumia shilingi trilioni 31.7, lakini yeye alizoona zimekusanywa ni shilingi trilioni 27.7, pungufu ya shilingi trilioni 4. Lakini zaidi ya hapo, ambazo zilitoka kwa ajili ya kwenda kwenye matumizi mbalimbali ya serikali ni shilingi trilioni 26.9. Kwa hiyo kwa miaka mitatu sasa, manake mwaka jana pia CAG alieleza hilo. Mwaka jana kulikuwa kuna pungufu ya shilingi trilioni 4.2 kati ya bajeti ya serikali iliyopitishwa na bunge na makusanyo kutoka vyanzo vyote vya serikali. Na mwaka 2015-16 pia aliona hivyo hivyo. Ingawa 2015-16 serikali ilishindwa kufikia malengo ya bajeti kwa kiwango kidogo sana. Na ukilinganisha miaka mitatu ya mwisho ya serikali ya awamu ya 4 na hii miaka mitatu ya mwanzo ya serikali ya awamu ya 5, unaona kwamba kwenye serikali ya awamu ya 5 bajeti inayotangazwa ni kubwa mno kuliko uhalisia. Kwenye serikali ya awamu ya 4 miaka mitatu ya mwisho, wastani wa kutokufikia lengo ilikuwa ni 6% tu ya bajeti. Yaani katika kila shilingi 100 ambayo serikali inasema itakusanya na itatumia, ilikuwa inakosa shilingi 6 tu. Kwa miaka mitatu ya serikali ya awamu ya 5, na kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, inaonyesha kwamba katika kila kwa mfano kwa mwaka huu ambao tunauzungumzia, katika kila shilingi 100 ambayo serikali ilisema itakusanya, ilishindwa kukusanya shilingi 13. Mwaka jana ilikuwa walishindwa kukusanya shilingi 15. Kwa hiyo utaona kutokufikiwa lengo kwa bajeti ni mara mbili ya kiwango ambacho kilikuwa katika serikali ambazo zimepita. Sasa hili ni tatizo ambalo CAG analiibua kila mwaka, na mwaka huu amerudia kuliibua tena. Bunge linapitisha bajeti ya 31 billion, 31.7 bilioni 31.7, lakini fedha ambazo kiuhalisia zinaenda kukusanywa na kutumika ni shilingi trilioni 27.7. Kwa hiyo na CAG mwenyewe ameeleza kwamba kuna tatizo la namna gani ambavyo makisio ya bajeti yanafanyika, kwa sababu kutokufikiwa lengo ni kukubwa sana, ni zaidi ya hali ya kawaida ya wastani wa kawaida ambao ni 5%, 6%, kila mtu anaelewa, lakini sio 12%, 15% kama jinsi ambavyo imeonekana hivi sasa. Hilo ni jambo la kwanza, uhalisia wa bajeti. Jambo la pili, CAG anatuonyesha kwamba 40% ya bajeti inategemea misaada na mikopo. Sasa wananchi ni mashahidi kwamba kila mwaka, kila wakati tunaambiwa na serikali, serikali yetu ni tajiri sana, tuna fedha nyingi sana na kadhalika, lakini uhalisia ni kwamba iwapo tungetumia mapato yetu ya ndani tunayokusanya pamoja na mikopo ya ndani, so mapato tu ya TRA, yani mapato ya kikodi, mapato yasiyo ya kikodi na mikopo ya ndani, ambayo tunakopa kwenye mataasisi za fedha za ndani, tungeweza kuhudumia bajeti kwa asilimia 60 tu. Kwa hiyo asilimia 40 ya bajeti yetu inategemea misaada na mikopo kutoka nje. Sasa hili CAG amelieleza na amesema kwamba ni tatizo. Ni tatizo katika uendeshaji mzima wa uchumi. Na ndio maana tunaona serikali inakanyagana na wafanyabiashara na sekta binafsi, kiasi kwamba baadaye hata ya kupata hela nyingi zaidi kwenye sekta binafsi unajikuta unaziua tu na unakosa kabisa pesa, kwa sababu serikali haijaweza kutazama vizuri namna ambavyo tunaweza tukapanua wigo wa kodi ili kuepukana na mikopo na hasa mikopo ya biashara kama tutakavyoona hapo mbele.